Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha lil-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mbora wetu, kiigizo chetu, mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake. Ndugu Waislamu, moja kwa moja tunaingia mguu mosi mguu pili katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo inasema unwan asasul khairi, msingi wa khairi. Asasu kulli khairin an ta'lama anna ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Msingi wa khairi ni wewe kuelewa kwamba aliyoyataka Mwenyezi Mungu yatakuwa na ambayo hakuyataka Mwenyezi Mungu hayatakuwa. Fatatayaqanu hinaidhin anna alhasanati min ni'amihi subhanahu fatashkuruhu alayha watatadarra'u ilayhi alla yaqta'aha anka. Utapojua kwamba alichokitaka Mwenyezi Mungu ndicho kitakuwa na asichokitaka hakiwi, hapo hapo utakuwa na yakini. Wakati huo utakuwa na yakini ya kwamba kutenda mema ni miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu utamshukuru kwa neema hizo na utamlilia Mwenyezi Mungu kwamba asikukatie hiyo neema, asikate kabisa neema ya kutenda mema. Wa anna sayiati min khidlanihi wa uqubatihi fatabtahilu ilayhi an yahula bainaka wa bainaha. Na hapo utaelewa kwamba matendo maovu ni miongoni mwa udhalili wa Mwenyezi Mungu kukudhalilisha wewe, na ni malipizi ambayo Mwenyezi Mungu anakulipiza kwa kukuadhibu. Yaani wewe tu kufanya maovu imetosha kuwa ni adhabu ya dunia, bado adhabu ya akhera. Mungu atukinge na adhabu ya akhera. Wala yakiluka fi fi'li alhasanati wa tarki sayiat ila nafsik. Na elewa kwamba ni neema wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea kiziwizi baina yako na baina ya maovu. Pia vile vile utaelewa ni neema wakati Mwenyezi Mungu hatokuziwia baina yako na mema. Kana min du'ai nabii sallallahu alayhi wasallam min adhkari as-sabahi wal masa, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Katika dhikri za asubuhi na jioni, katika kumtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, miongoni mwa dua za Mtume alikuwa anasema ya Hayyu ya Qayyum, ewe mwenye uhai wa milele, ewe msimamizi wa kila jambo, ninakuomba nirekebishie mambo yangu yote, wala usinitupilie, usinitelekeze, usiniachilie, usiniachilie kwa nafsi yangu tarfata ain, japo kwa masafa ya kufumba jicho na kufumbua. Hii ndiyo kheri, ndugu zangu Waislamu. Utapomjua Allah basi ni kheri kubwa, na miongoni mwa waliomjua Allah ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakitanguliwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad ajma'a al-arifuna ala anna kulla khairin fa asluhu bitawfiqi llahi lil'abd wa kullu sharrin fa asluhu khidhlanuhu. Ndugu zangu Waislamu, wamewafikiana al-arifun, wajuzi waliofika daraja ya kumjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wamekubaliana kwamba kila jambo la kheri msingi wake ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo la kheri ni kujaaliwa na Allah na sio kwa nguvu ya binadamu. Na kila jambo la shari msingi wake ni kudhalilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajma'u anna at-tawfiqa alla yakilaka Allahu ila nafsik wa anna al-khidlana huwa an yukhliya bainak wa baina nafsik. Na wakakubaliana kwamba ili mtu apate taufik, taufiki hiyo ni pale ambapo Mwenyezi Mungu hajakutupilia moja kwa moja, hajakutelekeza wewe na nafsi yako. Na udhalili ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anakuacha wewe na nafsi yako, unafanya unayoyataka. Huo ni udhalili wa kwanza, unaanza kuonja hapa duniani. Fa idha kana kullu khairin fa asluhu at-tawfiq wa huwa biyadi llahi la biyadi al-abd. Ikiwa kwamba kila jambo la kheri ni taufiki ya Allah, ni kujaliwa na Allah, wala haipo mikononi mwa mwanadamu, haiko mikononi mwa mja. Kwa hiyo tawfiq famiftahuhu ad-du'a waliftiqaru ila Allah wa sidqu al-luj'i ilayhi warahbatu warraghbatu ilayhi. Ikiwa kwamba tawfiq, kujaaliwa kunatoka kwa Allah, basi ufunguo wa taufiki ni dua, ni kuomba dua na kujifakirisha mbele ya ufalme wa Allah na uhakika wa kukimbilia kwa Allah na kujipendekeza kwa Allah, ndiyo ufunguo wa taufiki. Na kumwogopa Allah vilivyo ni ufunguo wa taufik. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufik. Famata a'ta Allahu al-'abda hadha al-miftah faqad aradahu an yaftaha bihi. Ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ufunguo wa taufik, basi amekutaka uifungue hiyo taufiki uweze kuipata kwa kuomba dua na kwa kujidhalilisha chini ya ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mata adallahu anil miftahi baqiya babul khairi murtajan dunahu. Na ikiwa mtu atanyimwa ufunguo wa taufik, basi mlango wa taufiki utabaki umefungwa dhidi yake na hataufungua. Tukenda ndani ya Qur'an katika Surat Hud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu nabii wake Shuaib alayhi salatu wassalam. Nabii Shuaib katika Surat Hud aya ya 82 mpaka aya 86 mpaka 87, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza habari ya Nabii Shuaib na watu wake. Anasema, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Baada ya Nabii Shuaib kuwalingania watu wake na kuwaita kwa Allah na kuwaambia na kuwakataza maovu na kuwaamrisha mema, walimwambia, wewe Shuaib, wewe hivi hizo swala zako unazosali kila siku ndizo zinakutuma wewe, zinakuamrisha wewe utuambie kwamba sisi tuache ibada ambazo kwamba tumerithi kwa babu zetu, au sisi tufanye tunayoyataka katika mali zetu? Wewe ni mjanja sana, wewe ni mpole. Alafu yani wanampa sifa nzuri, lakini ni sifa ya kumkejeli. Wanasema innaka la antal halimur rashid, wewe ni mpole tena mwongofu kweli kweli. Yani sisi tuache tu yale ambayo tumerithi kwa babu zetu. Nabii Shuaib akamwambia, qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Nabii Shuaib akawajibu akamwambia, enyi watu wangu, mnaonaje, mnasemaje ikiwa mimi nipo katika uongofu utokao kwa Mola wangu kwa haya ninayokuambieni? Alafu mnaonaje ikiwa Mungu atanipa riziki nzuri, ataniruzuku riziki ambayo ni nzuri, hali ya kuwa mimi sipendi kuwa kinyume na nyinyi kwa yale ninayokukatazeni. Ninachokitaka mimi ni islah, ni marekebisho. Mrekebike, acheni maovu. Mastata'tu, yani mimi kazi yangu ni kuwaelekeza mwelekee kadiri ya uwezo wangu. Lakini akasema wama tawfiqi, na haipo taufiki yangu, kujaliwa kwangu mimi kunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haipo taufiki yangu isipokuwa inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibe. Kwake yeye Mwenyezi Mungu ndipo nategemea, yeye ndiye ambaye namtegemea na kuelekea kwake ndipo ninaelekea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa Nabii Shuaib anataka kuwaonesha kwamba nyinyi ikiwa mnadumu katika maovu yenu hamna taufiki ya Allah, na ikiwa mimi ninakukatazeni, taufiki yangu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili mwanadamu ufikie katika kheri unatakiwa kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo utaonekana kwamba wewe unamjua Allah vilivyo. Ndugu zangu Waislamu, man ishtaghala billahi an nafsihi kafahu Allahu maunata nafsihi, wa man ishtaghala billahi anin nas kafahu Allahu maunata an-nas, wa man ishtaghala binafsihi anillah wakalahu Allahu ila nafsihi, wa man ishtaghala binnasi anillah wakalahu Allahu ila nnas.
Atakayejishughulisha na Allah kinyume ya nafsi yake, akawa bize na Allah, anamtaja Allah, anamwabudu Allah, anatenda mema kwa ajili ya Allah, zaidi na kuwa bize na nafsi yake, basi Mwenyezi Mungu atamtoshelezea shida za nafsi yake. Na yule atakayejishughulisha na Allah zaidi ya watu, akajihusisha na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi anavyojihusisha na watu, basi Mwenyezi Mungu atamtoshelezea shida za watu. Na kinyume chake sasa, atakayejishughulisha na nafsi yake zaidi ya Allah, Mungu atamtupilia na nafsi yake. Na atakayejishughulisha na watu zaidi ya Allah, Mungu atamtelekeza na watu. Mwisho wa siku ataanza kuhangaika na watu watamkimbia. Ndugu zangu Waislamu, Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, la, kabla hatujaenda kwa Nabiyullah Yusuf, tunaelekea kwa mu'minu ali Firaun, mwaminifu mmoja zama za Firaun. Hizo ni zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Huyu mwaminifu alikuwa nyumbani kwa Firaun, akawa akiwalingania watu, anawaambia kama alivyotufasiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotusimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an suratu Ghafir kuanzia aya 41 mpaka 45. Mwenyezi Mungu anasema akimzungumzia mu'minu ali Firaun, mwaminifu aliyekuwa nyumbani kwa Firaun, anasemaje? Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Anawaambia, enyi watu wangu, mbona mimi ninakuiteni na kulinganieni kuelekea katika uokovu, katika kuokoka na moto, lakini nyinyi mnanilingania kwenda motoni. Tad'unani liakfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, nyinyi mnanilingania nimkufuru Mwenyezi Mungu na nimshirikishe kwa yale sina ujuzi nayo. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, hali ya kuwa mimi nakulinganieni kuelekea kwa al-Aziz Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu, mwenye utukufu, al-Ghaffar, mwingi wa kusamehe, msamehevu. Nanilingania ushirikina na mimi nakulinganieni tauhidi. La jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya wala fil akhir, hapana shaka yale mnayoniita kwayo hayana lolote, hayana lolote, hayana kukubaliwa hapa duniani mpaka akhera, hayatakubaliwa. Hayo mnayonilingania kwayo hayakubaliwi na Allah duniani mpaka akhera. Wa anna maraddana ila Allah, na kwamba marejeo yetu sote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almusrifina hum ashabun nar, na kwamba wabadhirifu, wafanya maovu, wakosefu, hao ndio watu wa motoni. Kisha akawaambia sasa, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtakumbuka haya ninayokuambieni, ipo siku mtakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, na naelekeza mambo yangu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha basirun bil ibad, najisalimisha mimi mzima mzima, najisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ni mwenye kuona waja wake. Hapa tunaona huyu mu'minu ali Firaun anajielekeza kwa Allah, wala hajali Yanayosemwa na watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jishughulishe na Allah. Allah atakutosheleza na vitimbi vya wanadamu. Jishughulishe na Allah, Allah atakutosheleza shida zako zote, atazitatua. Mtambue Allah, utapata raha ya dunia na akhera. Kuna watu wanalalamika matatizo yao wanayapeleka kwa binadamu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi, mjuzi wa kila jambo, muweza juu ya kila kitu, fa'alun lima yurid, anafanya analotaka. Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema aljahilu yashku Allah ila an-nas wa hadhihi ghayatul jahl. Mtu mjinga anamshtaki Mwenyezi Mungu kwa watu. Yaani mtu mjinga anamlalamikia Allah kwa watu, na huu ndo mwisho kabisa wa ujinga, ndio lengo la mwisho wa ujinga kabisa. Aljahlu bilmashku walmashku ilayhi, huu ni ujinga wa kutojua anayeshtakiwa na yule anayepelekewa mashtaka. Fa innahu law arafa rabbahu lamma shakahu wa law arafa an-nasa lamma shakahu ilayhim, laiti kama mtu angelimjua Allah asingelimshtaki kwa watu, na angeliwajua watu asingeliwashtakia matatizo yao ambayo asingeliwashtakia watu kwa Mwenyezi Mungu. Kama angeliwajua udhalili wa watu asingeliwashtakia watu mambo ya Mungu, sababu Mungu ni muweza na watu ni wakosefu. Mshairi anasema wa idha shakauta ila ibni adama innama tashku rahima ila alladhi la yarhamu. Unapomlalamikia Mungu kwa watu, bimaana unamshtaki mwenye huruma kwa wale wasiokuwa na huruma. Waraa ba'du salafi rajulan yashku ila rajulin faqatahu wa daruratahu faqala ya hadha ma zidta ala an tashku an shakauta man yarhamaka ila man la yarhamuka. Mmoja katika wema waliotangulia alimuona mtu anamshtaki Mungu kwa watu, analalamika matatizo yake kwa watu, akamwambia wewe mbona hujielewi? Yaani wewe haukuzidisha chochote katika hayo isipokuwa umepeleka mashtaka yako, mashtaka ya mwingi wa rehma, unawapelekea wasiokuwa na huruma ambao ni binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutosheke na haya machache. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe taufik, atupe elimu yenye manufaa, atufue hiyo siku ya Kiyama katika kundi la watu wema, kundi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.